Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa fadhili na neema zake mbalimbali. Tuna jambo kubwa, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa niaba ya kamati kuu ya jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania, ni fursa nzuri kuwatangazia kwamba siku ya tarehe 21 mwezi huu wa Septemba, ambayo ni siku ya amani duniani, ni siku muhimu sana, na sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuna jambo katika siku hiyo. Tutakuwa na kongamano kubwa ambalo litawaleta viongozi wa dini mbalimbali nchini kutoka mikoa mbalimbali kushiriki kongamano ambalo ni kongamano la amani. Kongamano hili viongozi mbalimbali, maaskofu, mashehe, wachungaji, maimamu watahudhuria na waumini mbalimbali. Katika jumla ya mambo yatakayofanyika siku hiyo ni kuiombea nchi kutokana na haya matendo mabaya yanayoendelea sasa nchini ya kutisha, ya mauaji, ya utekaji na mambo kadha wa kadha yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Tumeona kwamba tuyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo viongozi wa dini watamuomba Mwenyezi Mungu ili atuondolee mambo haya. Dunia hii hakuna wasiojulikana, wasiojulikana kwetu tu, lakini kwa Mwenyezi Mungu wanajulikana. Kwa hiyo tutamkabidhi Mwenyezi Mungu kumwomba atuondolee mitihani hii. Atuondolee mitihani hii ambayo Mheshimiwa Rais ameikemea, Daktari Samia Suluhu Hassan, na ameonyesha uchungu wa kiasi kikubwa juu ya matendo ambayo yanaendelea katika nchi yake. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii. Na sisi kama viongozi wa dini letu ni kumwomba Mungu ili asaidie, kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini asaidie kuondosha mabalaa haya ambayo tulionayo. Kongamano hili litafanyika siku ya Jumamosi ijayo ya tarehe 21 kuanzia saa 3 asubuhi katika viwanja vya Karimjee, ambapo mgeni rasmi tunamtarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Isdor Mpango. Tunamtegemea Makamu wa Rais katika kongamano kubwa ambalo litawaleta viongozi wa dini na Watanzania zaidi ya 2000 siku hiyo, ili kuona kwa pamoja, pamoja na kuzungumzia mambo mbalimbali ya usuyo utaifa wetu, mahusiano yetu kama Watanzania, udugu wetu na mambo kadha wa kadha. Ni kongamano muhimu sana Watanzania kujitokeza, hasa viongozi wa dini ambao walioalikwa, lakini wamealikwa pia waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali, watu mashuhuri mbalimbali ambao watahudhuria kwa pamoja kuadhimisha hiyo siku ya amani duniani. Kama tunavyojua kwamba amani ni jambo kubwa sana. Amani ndio kila kitu, amani ndio maendeleo, amani ndio msingi ambao unamfanya mwanadamu kuweza kufanya mambo yake kwa mustakabali wa maisha yake. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika kongamano hilo la Jumamosi tarehe 21 katika viwanja vya Karimjee kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais tunamtarajia kuwa mgeni rasmi na viongozi wa dini mbalimbali. Huu ndio ujumbe ambao tulio nao leo, ambapo tunataraji kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kuidumisha amani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu ataendelea kuibariki nchi yetu ya amani ya Tanzania. Siku zote sisi kama Watanzania na hasa viongozi wa dini tutaendelea kuwa wamoja. Na hii ndio maana ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, inawaleta viongozi wa dini zote, lakini hata wale machief, viongozi wa mila, desturi, nao ni wanadamu, wale ni Watanzania. Kwa pamoja tunaungana kuangalia au kuhakikisha kwamba utaifa wetu unaendelea kudumu na Watanzania wataendelea kuimarisha umoja wetu.
Kutofautiana ndiyo maisha, kutofautiana ndiyo maumbile yetu sisi wanadamu. Ukitegemea kwamba utaishi bila ya kutofautiana na mtu, labda ukaishi mbinguni, lakini kama unaishi ardhini, challenge ni vitu vya kawaida, kutofautiana ni vitu vya kawaida, havitusababishii uadui na hasama. Kutofautiana ni mambo ya kawaida, wala hatuna sababu ya kuumizana katika tofauti tulizonazo, iwe tofauti za kisiasa, iwe tofauti za kidini. Kama tumekhtalifiana katika dini, tuna madhehebu mbalimbali, kuna ajabu gani watu wakikhtalifiana katika mambo ya siasa au katika siasa? Ni mambo ya kawaida, ni lazima yaeleweke. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na hasa viongozi wa dini, tutaendelea kuwasihi wanasiasa, tutaendelea kuwakumbusha wanasiasa wao pamoja na sisi, tunaongoza jahazi moja kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kubaki kuwa ni kisiwa cha amani. Mimi niwatakie heri na baraka. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.